Malkia wa pili aliyehudumu muda mrefu zaidi nchini Uingereza amefariki akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa miaka 70. Malkia alishika kiti cha ufalme mnamo mwaka 1952 na alishuhudia mabadiliko makubwa ya kijamii. Kutokana na kifo chake, mwanaye wa kwanza Charles, mwanafalme wa zamani wa Wales, ataongoza nchi kwa maombolezo kama mfalme mpya na mkuu wa nchi kwa milki 14 za Jumuiya ya Madola. Katika taarifa yake, mfalme alisema, "Kifo cha mama yangu mpendwa Malkia ni wakati wa huzuni kubwa kwangu na wanafamilia wote. Tunaomboleza sana kifo cha Malkia mpendwa na mama anayependwa sana. Najua kumpoteza ni jambo litakalosikika sana kote nchini, milki ya Jumuiya ya Madola na kwa watu wengi duniani kote," alisema katika kipindi cha maombolezo na mabadiliko yenye na familia yake watatarajiwa na kuhudumishwa na ufahamu wetu na heshima na mapenzi ya kijamii ambayo Malkia alipewa sana. Katika taarifa kutoka jumba la Buckingham lilisema Malkia alikufa kwa amani huko Balmoral mchana huu. Muda wa Malkia wa pili kama mkuu wa nchi ulihusisha ukali wa baada ya vita, mabadiliko kutoka himaya hadi Jumuiya ya Madola, mwisho wa vita baridi na kuingia kwa Uingereza na kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Utawala wake ulihusisha mawaziri wakuu 15 kuanzia na Winston Churchill wa pili aliyezaliwa mwaka 1874 na akiwemo Liz Truss aliyezaliwa miaka 101 baadaye mwaka 1975 na hata kuteuliwa malkia mapema kwa wiki hii. Alifanya kikao kila wiki na waziri mkuu wake katika kipindi chote cha utawala wake. Hakika alikuwa kiongozi imara na kiongozi aliyekuwa mfano kwa jamii. Katika jumba la Buckingham huko London, umati wa watu uliokuwa ukisubiri taarifa kuhusu hali ya malkia walianza kulia waliposikia kifo chake. Bendera ya muungano juu ya Castle iliyoshushwa hadi nusu mlingoti majira ya saa 12:30 kwa saa za Uingereza. Malkia Elizabeth Alexandra Mary Windsor huko Mayfair jijini London tarehe 21 Aprili mwaka 1926. Wachache walitabiri kwamba angekuwa malkia, lakini mnamo Disemba mwaka 1936 mjomba wake Edward wa nane alijiondoa kwenye kiti cha ufalme na kuolewa na Marekani aliyetalikiana mara mbili. Baba wa Elizabeth alikuwa Mfalme George wa tano, na akiwa na umri wa miaka 10, Lilibet kama ilivyojulikana katika familia alikuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Katika muda wa miaka mitatu, Uingereza ilikuwa katika vita ya Ujerumani ya Nazi. Elizabeth na dada yake mdogo Prince Margaret walitumia muda wake mwingi wa vita katika jumba la Windsor Castle baada ya wazazi hao kukataa mapendekezo ya kuhamishwa hadi Canada. Baada ya kufikisha umri wa miaka 18, Elizabeth alitumia muda wa miezi 5 na kuhudumu ya usaidizi wa jeshi la kujifunza ufundi wa msingi wa ufundi wa magari na ustadi wa kuendesha. Kupitia vita alibadilishana barua na binamu yake watatu Philip, mkuu wa Ugiriki, ambaye alikuwa akihudumu katika jeshi la wahamiaji la kifalme. Mapenzi yao yalisitawi na wenzi hao walifunga ndoa huko Westminster Abbey mnamo mwaka 1947, huyo akichukua jina la Duke Edinburgh. Baadaye angemtaja kama nguvu zangu na msingi. Katika miaka ya 74 ya ndoa kabla ya kifo chake mnamo mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 99. Mwana wao wa kwanza Charles alizaliwa mwaka 1948 akifuatiwa na Princess Anne mwaka 1950, Princess Andrea mwaka 1960 na Princess Edward mwaka 1964. Kati yao waliwapa wazazi wao wajukuu wanne na vitukuu 12. Princess Elizabeth alikuwa nchini Kenya mwaka 1952 akimwakilisha mfalme aliyekuwa mgonjwa wakati huo Philip, alipotangaza habari ya kwamba baba yake amefariki.
Mara moja alirudi jijini London kama malkia mpya. Ilikuwa ni aina ya hafla sana ya kuchukua na kufanya kazi bora zaidi uwezavyo. Elizabeth alirekebisha utawala wa kifalme kwa enzi hizo, sio kwa upendeleo, akishirikiana na umma kupitia matembezi ya ziara za mfalme, kuhudhuria hafla za umma. Ahadi yake kwa Jumuiya ya Madola ilikuwa ya kuhudumu. Alitembelea kila nchi ya Jumuiya ya Madola angalau mara moja, lakini kulikuwa na vipindi vya maumivu vya kibinafsi ya umma. Mnamo mwaka 1992, mwaka wa majanga kwa malkia, moto uliharibu Windsor Castle, makazi ya kibinafsi na ikulu ya kazi. Ndoa tatu za watoto wake zilivunjika. Baada ya kifo cha Diana, Princess wa Wales, katika ajali ya gari huko Paris mnamo mwaka 1997, malkia alikosolewa kwa kuonekana kusita kutoa majibu hadharani. Kulikuwa na maswali juu ya muhimu wa ufalme katika jamii ya kisasa. Hakuna taasisi inapaswa kutarajia kuwa huru kutokana na kuchunguzwa na wale wanaoipa uaminifu na usaidizi wao, bila kusahau wale ambao hawana. Alikubali tukio hilo. Akiwa binti mfalme mwenye umri wa miaka 21, Elizabeth alikuwa ameapa kujitolea maisha yake katika huduma. Alitafakari juu ya maneno hayo miongoni baadhi ya baadaye wakati wa jubilei yake ya fedha mwaka 1977. Alisema, ingawa kiapo hicho kiliwekwa katika siku zangu za mwanzo nilipokuwa mdogo kufanya maamuzi, sijutii wala sibatilishi hata neno moja. Ahadi hiyo hiyo ya kuhudumu ilitolewa miaka 45 baadaye katika barua ya shukran kwa taifa la weekend ya jubilei yake ya Platinum mwezi Juni. Hatua hiyo muhimu iliadhimishwa kwa mchanganyiko wa sherehe za kiserikali na tamasha la kupendezesha la mambo yote ya Uingereza pamoja na sherehe za barabarani. Ingawa afya ya malkia ilimzuia kutoa kwa hafla kadhaa, alisema, moyo wangu umekuwa nanyi nyote. Hii ni historia fupi ya Malkia Queen Elizabeth. Jina langu ni Maru Elias Mgimba, msomaji wa makala hii. Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Malkia Queen Elizabeth ametuaga, mwendo ameumaliza.